Sai tumerudi, naona watu wengi wanataka kujua mada yetu ya kwanza inasemaje.
Naona anabatasamu pale. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: sheria ya matumizi ya mtandao wakati wa uchaguzi.
Yeah. Ehe, kuna msemi usemao kwamba, unasemaje?
Eh?
Kuna usemi usemao kwamba
Useme nasema kwamba maneno ya Kiswahili inanisita.
uhuru bila mipaka ni nini? Uhuru bila mipaka ni nini dada?
Eti.
Ni fujo tu, si ndio?
Ndio.
Lazima kila uhuru uwe una mipaka. Mwaka jana tumefanya nini Masai? Mwaka jana kabla muda mfupi tu kabla ya uchaguzi, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ilipitisha sheria.
Eh.
Hii sheria ilikuwa ya kudhibiti nini?
Yeah.
Matumizi mabaya,
Kudhibiti matumizi mabaya ya mtandao.
kudhibiti matumizi mabaya ya mtandao. Na pia baada tu ya uchaguzi kuna watu kadhaa, watu wanne walifikishwa kotini kwa matumizi mabaya ya mitandao na pia kusambaza habari za uchochezi na ambazo zilizokuwa sio rasmi. Mlikuwa mnafahamu kitu kama hichi?
Ndio.
Mbona kimya?
Ndio, tunafahamu.
Walikuwa kama wanaitika moja moja.
Mnafahamu kitu kama hichi?
Ndio.
Okay, ndio maana leo hii tukaamua tuje na swali kwa sababu tunataka kujua kwamba Watanzania wanajua hii sheria na matumizi yake.
Ninavyofahamu mimi, yani unaweza kutumia mtandao vibaya kwa kutoa taarifa ambazo sio za kweli, kupotosha jamii labda, au kufanya hivyo kwa maslahi yako binafsi, au kwa njia nyingine labda unaweza kutumia mtandao kwa mambo ya uhalifu.
Okay, wangapi hapo wana simu za kusogeza sogeza?
Ya kuburusa ile.
Wangapi? Wawili tu. Zile za kusogeza jamani, sio zile za tochi. Wangapi?
Sio simu tukutuku.
Wawili tu ndani.
Wawili tu. Basi ngojeni waulize hawa wawili.
Yeah.
Ukifungua simu yako, ukitaka kutuma, kabla hujatuma habari, ni vitu gani unavyokuwa unafikiria?
Kabla ya kutuma habari
Yoyote ile. Kutweet, kuweka katika WhatsApp, labda kwenye Twitter ama Facebook, ni vitu gani unafikiria?
huwa nafikiria kama kuwajulisha marafiki zangu nini nakifanya, au kwa wale ambao wananifuatilia, yaani kuelimisha jamii, kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukavituma kwa upande mwingine vikaelimisha jamii. Sio lazima upotoshe jamii, ila kuna ambao wanajaribu kutumia tofauti, lakini kwangu mimi huwa nafikiriaga hivyo.
Dada.
Mimi cha kwanza kabisa, yaani kitu chochote kwanza nakuwa nachotaka kukifanya kwenye simu yangu, kama kuposti kitu, huwa kwanza nakiangalia, je, hiki kitu ninachoposti ni cha ukweli kwanza, au je nikiposti mtu mwingine ananifikiriaje, ananichukuliaje? Au hata picha yangu napiga naiangalia, ushanifahamu? Kwa naposti picha, je, ikiona familia yangu, ikiona jamii inayonichukulia, inaniona, hata mtu ambaye hanijui, lakini nachukuliwaje? Au cha pili nafikiria, ninapofika nafungua naona Facebook watu wametupa vitu vya ajabu hivi, nakaa najifikiria, huyu mtu anayeposti hii picha kaposti ni yeye au kuna mtu mwingine kachukua picha yake kaiposti? Yaani ni kitu ambacho huwa nakifikiria sana.
Basi sasa hivi tukapate maelezo zaidi kwenye Zamandani jamani. Kawaida huwa tuna Zamandani. Kwa hiyo tukapate maelezo zaidi kwenye Zamandani.
Sheria ya makosa mitandaoni ya mwaka 2015 ni sheria mahususi ambayo imetungwa kwa ajili ya kuratibu matumizi ya mtandao. Najua matumizi ya mtandao katika nchi nyingi za Afrika na duniani kote imepanuka sana. Kwa hiyo sheria hii imeletwa kwa ajili ya kudhibiti na kuratibu matumizi ya vyombo hivi vya teknolojia ya habari. Kwa mtazamo chanya zaidi kwamba yameleta mapinduzi makubwa kiuchumi, kijamii. Watanzania wanatumia vizuri. Wapo Watanzania wanaotegemea mitandao kwa ajili ya kuingiza pesa zao kila siku. Sasa hivi utakuta wapo wataalamu wengi wanatumia hii mitandao kwa ajili ya kutangaza bidhaa mbalimbali za makampuni, taarifa mbalimbali za serikali, watu binafsi, biashara ndogo ndogo zimekuwa zikifanyika kwenye mitandao. Kwa hiyo Watanzania wamenufaika sana. Yapo madhara, tunaona mitandao hii inatumika kutukana viongozi, kutukana wananchi, raia kwa raia wenyewe. Kwa kweli Mtanzania anahitaji kujifikiria na kujiuliza maswali mara mbili mbili kabla hajatumia iko chombo chake cha mawasiliano, kwa sababu kama unavyofahamu, nia na mazumuni ya kuwa na mawasiliano ni kuendeleza uhuru wa habari, uhuru wa kujieleza. Sasa anatakiwa kujiuliza kwa sababu ya sheria na vifungu vilivyopo kwenye hii sheria. Ni vifungu ambavyo kidogo kwa upande mmoja ama mwingine vinanyima sana haki za binadamu. Kwa mfano, hauruhusiwi kutangaza taarifa zozote ambazo huna uhakika nazo. Lakini pia sheria hii imeandikwa kwa lugha ambayo inategemea utafsiri wa mahakama ama Vyombo vingine vya kulinda sheria, kwa mfano jeshi la polisi, havina maelezo ya moja kwa moja ambayo mtumiaji wa kawaida anaweza akaelewa nini kilidhamiriwa hapa. Mathalan, kuna kifungu ambacho kinazungumzia kwamba mkusanya taarifa na mtoa taarifa wote wana makosa. Vifaa hivi vya mawasiliano vinatunza vitu vingi sana, nyaraka nyingi sana, nyingine ni binafsi sana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine vinamnyima uhuru huyu mtumiaji wa hivi vyombo, kwani vipengele hivi katika sheria hivyo kidogo vimeonekana vinavunja haki za binadamu, hususan ile haki ya ubinafsi, right to privacy. Kila mtu ana haki hiyo ya ubinafsi, na hivi vyombo vina taarifa nyingi ambazo ni binafsi, na kama unavyojua taarifa binafsi za kimtandao zikitoka ni rahisi kusambaa kwa haraka sana.
Baada ya kupata hiyo zamandani na kupata maelezo zaidi, kaka hapo, maana nilikuwa nakuangalia mwanzo, nilikuwa nakujua, nilikuwa nikagundua kwamba ulikuwepo hujapata mwanga wa kutosha kuhusu hii sheria ya matumizi mabaya ya mitandao. Sasa umepata mwanga gani?
Mwanga ni kama huo maelezo ambayo uliotoa hapo, na maana ni kitu ambacho sicho, kutoa maelezo ambayo sio ya kweli ama yale ambayo hauna uthibitisho nayo, ina maana ni mwanga tosha vile vile. Siwezi nikafanya kitu ambacho sina uhakika nacho kwa maelezo zaidi au kwa muono kabisa, mtazamo.
Okay, sasa sheria hii tukikumbuka mwaka jana hii sheria ilitumikaje wakati wa uchaguzi?
Kwa kweli kama hiyo sheria ilitumika tu, lakini kwa kweli uelewa wa nini wa Watanzania kupitia sheria ya mtandao ulikuwa ni duni.
Ukishatafsiri sheria ukawaweka wazi wananchi, then kuanzia hapo ndipo unaweza ukaamua kuwatia hatiani au kutowatia hatiani. Hilo ni pungufu la kwanza. Lakini ingawa sheria zinasema kutofahamu sheria si sababu ya wewe kufanya kuachiwa kama umefanya kosa, lakini ni wajibu wa serikali kumfundisha sheria na kumtafsiria mwananchi wake sheria ili asije akafanya jambo ambalo halitakiwi.
Okay. Sasa kwa kuwa pia tumeona kabisa kwamba kuna watu ambao walichukuliwa hatua. Sasa wewe, nyinyi wenyewe hapa mnadhania kwa kiasi gani sheria hii inaweza ikadhibiti matumizi mabaya ya mitandao?
Mimi nakumbuka kipindi hicho kabla ya hii sheria, hapa nyuma hapa kipindi cha uchaguzi, kampeni nini nini nini. Ni kweli kulikuwa kuna magrupu mengi na vitu tulikuwa tunaposti vilikuwa vinaenda kwenye vyama vile huku na huku. Ila baada ya sheria kupita hivi, mimi mwenyewe nilikuwa na posti sana vitu na comment sana. Ila hii sheria kupita ikabidi nijiondoe kabisa, ngaona hapa itakuja nikamate. Sababu tulikuwa na ule uhuru wa kutoa maoni na mitazamo. Ila kwa sasa hivi sheria imepita kidogo imetubana.
Sasa kwa kiasi gani ndio hilo swali langu, kwa kiasi gani inaweza ikadhibiti matumizi mabaya?
Sawa itabana, ila sasa bado wananchi hawana ule uelewa.
Kama kaka mkubwa hapo jinsi alivyojiongelea, ina maana alikuwa anafanya hicho kitu, lakini baada ya kuelewa kwamba au kujua kwamba kaambiwa kipi, sasa kaacha. Na maana sikashaelewa ama hapo ni bado.
Hivi mi kuna tumaini nakuwa na tabia sana ya kusoma soma sana vitabu, lakini kwenye vitabu vyote mi nasomaga tu katiba, ndio nasoma sana. Kuna pahala nifunua hivi nikakuta mstari imeandikwa uhuru wa maoni na habari kwa kila raia. Sasa ile kipengele kanipa swali niseme leo niulize hapa kwamba kama hiyo imeandikwa hivyo kwamba uhuru wa maoni na habari kwa kila Mtanzania, je, kuanzishwa kwa sheria hii ya matumizi ya mtandao nadhani hiyo sio kukandamiza haki ya msingi yetu kikatiba?
Hata kama wewe uliona imeandikwa, lakini mwenyewe unatakiwa ukae chini. Ushaona sheria, ushaambiwa kuwa hauruhusiwi kufanya kitu kama hiki, na unasikia, unaingia kwenye mtandao unaona, kwa sababu tu usione kwa sababu ni uhuru. Ina maana inabidi ifikie kipindi na wewe ufikirie pamoja na uhuru, usifanye vitu ambavyo havitakiwi kwa sababu tu umepewa uhuru. Wewe mwenyewe fanya kwa kufikiria. Ina maana kama wewe umepewa uhuru, kwa mtoto wako umempa uhuru akacheze, ina maana atakirudi saa 7 kwa sababu nimepewa uhuru, natakiwa nifanye kitu kama hiki?
La,
Hapana, kuna kitu unatakiwa ujitambue mwenyewe, unatakiwa ujiongeze. Kwa sababu wewe kwa mfano umetumia kitu na uhakika kitu cha uongo, na kwa sababu ni uhuru umepewa, unaposti sehemu nyingine. Mwenyewe sisi wenyewe Tanzania tunatakiwa tujielewe, tufikie hatua wenyewe. Yaani sio mpaka kila kitu tu tunaelimishwa jamani. Tutakuwa nyuma mpaka lini? Yaani kila kitu mpaka unaonyeshwa huku kama kipofu. Kuna kipindi mwenyewe unatakiwa utambue wewe kama wewe.
sasa
Kuna ile kauli ya kusema tii sheria bila shuruti, inabidi uitumie.
Kuna Shirika mada alisema kwamba inakandamiza, hii sheria inakandamiza uhuru wa vyombo vya habari. Kwa upande mmoja ni kweli inakandamiza, kwa sababu waandishi wa habari sasa Wanakosa habari za kutoa kwa sababu wanahofia serikali itawabana. Lakini ingawa serikali lengo lake ni kwamba wananchi wasiokuwa waandishi wa habari wasifanye shughuli ya waandishi wa habari. Cha kuwashauri wananchi, mwananchi kama wewe si mwandishi wa habari, acha kufanya shughuli ya uandishi wa habari kwa sababu sio taaluma yako.
Kuna wezi wengine wanachoma moto, unakuta wewe unachukua mwanzo mwisho. Hapo unairusha kama mwandishi wa habari wewe.
Na wewe unamchoma kwenye mtandao.
Unaona bana? Nyingi unaziona picha kama hizo.
Masai, umesikia?
Ndio. Watu mambo ya kubonyeza bonyeza hii. Waandishi ya habari inakuwa topu mpaka wengine hata sio waandishi. Sasa unashindwa kujua yenyewe original ni ipi na ya kudownload ni ipi.
Feki ni ipi?
Lakini ni kweli kama kaka hapo alivyosema, hii sheria iendelee, lakini itekelezwe ipasavyo.
Ndio.
Sio kwamba kwa sababu kuna watu wengine walikuwa wanalalamika, lakini wale wanaolalamika ni wale wanaopenda kukiuka hii sheria.
Ndio.
Mimi naona sheria mtu kupewa tu uhuru bila mipaka sio kitu kizuri.
Ndio. Ndio. Iongezwe ukali kidogo hapo.
Waambie basi, kuna watu wengine nao wangependa kutoa hoja, wafanyaje?
Wale ambao mko mbali hapo mnatazama, mko kwenye televisheni zenu mnatazama, tembeleni ukurasa wetu wa Facebook, bonyeza hapo, toa hoja yako hapo, na kama unataka kujua kesho sisi tutakuwa wapi, utaona ratiba yetu tunaweka hapo na chekelea pia hiyo hiyo.
Yeah. Sasa hivi tushushe watu basi.